Kuahirishwa kwa kesi inayomkabili Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, licha ya mvutano mkubwa uliotokea katika Mahakama Kuu ya Kisutu inayopatikana jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
Naomba nianze kwa kusema kwamba maombi haya yasiyoisha ya ahirisho, namba moja ni ushahidi mwingine, kama kuna ushahidi zaidi unaohitajika wa matumizi mabaya ya judicial process, abuse of the court process. Huu ni ushahidi mwingine tena. Hilo ni la kwanza, mheshimiwa. Na la pili, mheshimiwa, ni kwamba haya yanatokea kwa sababu mahakama yako tukufu imeyaruhusu. Kwa hiyo tunaendeshwa na mawakili wa serikali kwa sababu mahakama yako tukufu imeruhusu kuendeshwa na mawakili wa serikali. Oda yako ya mwisho ilisemaje, Mheshimiwa Hakimu? Amri yako ya mwisho ilisema kwamba tarehe 30 walete hiyo taarifa, hiyo information ambayo wanatakiwa wao wameipeleka Mahakama Kuu, ili tarehe 30 leo, siku ya 112 ya mimi kuwa Death Row Ukonga Central Prison, siku ya leo tuweze kusoma, niweze kusomewa hiyo taarifa, hiyo committal information. That was your order. Hawajafanya hivyo. Hawajafanya hivyo, mheshimiwa, kwa sababu wanatarajia utawakubalia kama ambavyo umewakubalia kila hoja wameleta hapa. Hujawahi kuwanyima walichoomba, hujawahi kuwakatalia chochote. Kwa hiyo the abuse of court process ambayo inaendelea na leo inatokana sio na wao peke yao, inatokana vile vile na collusion ya mahakama, inatokana vile vile na inaction ya mahakama, inaction yako mheshimiwa. You are incapable of enforcing your own orders. Na hiyo sio sawasawa.
Kemu za magazetini na habari zilizojiri duniani kote, endelea kutufuatilia kupitia EEWSwahili kupitia chaneli yetu hii ya.